Karibuni tena watazamaji wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya nchi ya Misri. Historia ya nchi ya Misri imekuwepo kwa karne nyingi kabisa zilizopita, na pengine Misri ndiyo nchi pekee yenye historia ndefu na yenye kuvutia kabisa kuliko nchi yoyote au taifa lolote duniani. Ingawa historia ya Misri imekuwa ikipindishwa pindishwa na wajanja wajanja na kufanywa kwamba ni historia ya watu fulani, lakini ukweli ni kwamba Misri ni historia ya taifa la watu wa Kiafrika. Kwanza kabisa, Wamisri ndio waanzilishi wa mambo mengi mazuri katika dunia hii ya leo ambayo bado yanaendelea na kuvuma zaidi katika nchi yetu ya sayansi na teknolojia ya leo. Wao ndio waliongoza katika dunia katika taaluma, ustaarabu, maendeleo, muundo wa utawala na muundo wa utaifa. Kwa hiyo watu wengi sana walikuja kujifunza vitu vingi katika nchi ya Misri. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tujiulize kwanza. Je, Wamisri walioongoza dunia katika mambo hayo yote ndio Wamisri tunaowaona hawa wanaoikalia Misri leo? Jibu ni hapana kabisa. Nchi ya Misri kipindi hicho haikuwa na Waarabu, bali ilikuwa na Wanubi upande wa kusini na Wamratiani upande wa kaskazini. Hawa ndio wakazi wa kwanza wa nchi ya Misri na ndio hawa walianzisha utawala wa kifarao. Wanubi walitokea Kush, na leo watu hawa wapo kwa wingi katika nchi ya Sudani na wachache wanaishi Misri. Hawa ndio walioanzisha ufalme kama nilivyosema wa kifarao, na ndio waliomiliki maendeleo makubwa kabisa katika historia ya dunia. Na hawa ndio waliojenga mapiramidi makubwa kabisa na ambao ni moja maajabu makubwa kabisa ya dunia. Baada ya vita vya muda mrefu, wafalme wa kaskazini waliweza kuiteka Misri na kuifanya kuwa chini ya utawala wao. Yaani kwa vipindi tofauti Misri ilitawaliwa na wazungu na pia Misri ilitawaliwa na Waarabu. Kwa mfano, mwaka 332 kabla ya Kristo, Alexander the Great ambaye alikuwa ni mfalme kutoka Ugiriki na Ulaya ya zamani alishinda Misri na kuitawala na kuiweka chini ya himaya yake. Na baada ya kuwa ameiteka sasa, alimpa jenerali mmoja wa jeshi lake kuitawala, na huyu ndio alianzisha utawala wa Ptolemy ambao ulikuja sasa ukachukua nafasi ya utawala au nafasi za mafarao waliokuwa watawala wa Misri hapo mwanzo. Na utawala wa Ptolemy ndio uliendelea hadi kipindi cha Cleopatra aliyekuwa mtawala wa Misri. Huyu alitokana na kizazi cha wazungu, huyu hakuwa Misri. Ukisoma historia ya Cleopatra inasema ilibidi akae chini ajifunze Kimisri ili aweze kukubalika katika nchi ya Wamisri. Lakini pia kuna kwa vipindi tofauti Kaisari pia aliwahi kuiteka Misri na akaifanya kuwa chini ya himaya ya utawala wa Roma. Kwa hiyo Misri imekuwa ikitawaliwa tofauti, vipindi tofauti, ikitekwa kipindi hicho baada ya kuwa imeshindwa vita. Baada ya kusambaratika kwa utawala wa Ptolemy, Misri ilitekwa tena na falme za Kiarabu toka Arabuni na kuifanya Misri kupoteza kabisa utawala wake hadi leo hii. Hawa Wanubi sasa na Wamratiani walitawala Misri miaka 3500 hadi 4000 iliyopita kabla ya Yesu Kristo, na watu hawa walikuwa ni weusi wenye nywele fupi za wastani. Kwa hiyo maendeleo yote tunayoyataja hapa yalianzishwa na makabila haya makubwa mawili ya watu weusi kutoka Afrika. Hata Ramesses aliyekuwa mtawala wa Misri kipindi cha Musa alipokuwa akiwatoa wana wa Israeli katika utumwa alikuwa ni mtu mweusi. Lakini sasa ni kitu cha ajabu sana kuona leo imekuwa si kitu cha ajabu kuona leo Waafrika wakisafiri kwenda kote duniani kujifunza taaluma tofauti tofauti. Lakini miaka 4000 iliyopita ilikuwa ni kinyume chake, ambapo wasomi duniani kote walisafiri kutafuta elimu na taaluma katika nchi ya Misri. Hawa ni pamoja na wanafilosofia na wataaluma mahiri kabisa katika bara la Ulaya, akiwemo Socrates na Pythagoras. Hawa wote walikuja kujifunza juu ya sayansi, hisabati, filosofia na utabibu katika nchi ya Misri. Ingawa mambo haya hayaandikwi kabisa katika vitabu vya nchi za Magharibi, Na hii ilikuwa ni ipo tu katika kuendelea kuwatweza Waafrika watu weusi kwamba hawana mchango wote katika dunia. Wanafilosofia wengi kipindi hicho walikuja kusoma Afrika, sababu wakati huo Afrika ndio ilikuwa makao makuu ya elimu ya dunia. Socrates katika makala yake inaitwa Bisailus anasema hivi: I learned philosophy and medicine in Misri, yani nilisoma au nilijifunza filosofia na utabibu katika nchi ya Misri. Na mmoja wa walimu wa Misri aliyewahi kufundisha na kufundisha wageni waliokuwa wanakuja kusoma kule Misri aliitwa Tanotep. Haya yote yalifichwa kabisa katika historia ya wazungu, Waturuki na Waarabu ili kuendeleza kumfanya mtu mweusi ajue kuwa hana alichokifanya cha maana katika dunia, na wao waendelee kutawala kisiasa, kiuchumi, kidini na kisaikolojia. Mwanafilosofia mwingine anaitwa Aristotle. Huyu ni mmoja wa wanafilosofia wakubwa kabisa katika historia ya dunia. Katika makala yake inayoitwa Physiologimonia aliandika hivi: Waethiopia na Wamisri ni watu weusi sana. Hii pia inathibitisha kwamba nchi ya Misri hapo mwanzo ilikaliwa na watu weusi. Ukweli ni kwamba Misri ndio nchi ya kwanza kustaarabika hapa duniani, ikiwemo kuanzisha kilimo cha umwagiliaji katika mto Naili. Misri ni nchi ya kwanza kufundisha filosofia hapa duniani, nchi ya kwanza kufundisha sayansi, utabibu na kuongoza katika elimu ya kutunza miili ya wafu. Lakini pia ni nchi ya kwanza kabisa kuanzisha matibabu kwa mfumo wa upasuaji, yani surgery, ambayo ndio elimu hii sasa imetanuka ikakopiwa na watu wengi duniani, inatumika mpaka leo katika dunia sasa hivi, lakini ni mwendelezo tu wa mfumo wa utabibu wa Misri. Misri iliinuka kama utawala bora kabisa na taifa bora kabisa hapa duniani. Na Wamisri sasa baada ya kuwa wameinuka kama nchi bora, taifa bora kabisa, ilifuatiwa na Ugiriki na kisha Roma. Lakini ustaarabu ulisambaa Ulaya kupitia Wagiriki waliojifunza katika nchi ya Misri ya zamani. Misri ilitajwa na wasomi wa kale kuwa kama ni baba na mama na wa hekima na filosofia ya dunia. Plato katika makala yake inaitwa Phaedrus anasema Wamisri ndio waliogundua namba, hisabati na maandishi. Plato mwenyewe anasema Wamisri ndio waligundua. Lakini kwa bahati mbaya kabisa sasa tunaona kwamba Wamisri baada ya muda historia yao ilipokonywa na watu wengine waliokuja kukaa nchi hiyo na kujifanya kwamba wao ndio walikuwa ni wamiliki wa historia hiyo. Na Wamisri ndio watu wa kwanza kabisa kuanzisha kalenda ya dunia. Wao ndio walianzisha kalenda. Kwa hiyo hata kalenda tunayoitumia hii leo ambayo ilipokonywa, ukisoma katika vitabu vingine vya Ulaya vinasema Julius Kaisari ndio alianzisha kalenda, lakini Kaisari alipoenda Misri alikuta tayari kuna kalenda imekwisha anzishwa, akaichukua akaipublish zaidi, akaonekana kwamba yeye ndio aliandika, lakini ukweli ni kwamba hata kalenda ya kwanza ya dunia ambayo bado inatumika mpaka sasa hivi ilianza kuandikwa kwa mara ya kwanza na Wamisri. Kwa bahati mbaya makumbusho ya vitabu muhimu kabisa ya mambo yote yaliyokuwepo Misri ya zamani katika maktaba zilizokuwa kule Alexandria, vyote vilichomwa moto mwaka 639 baada ya Kristo. Hii ni baada ya jeshi la Kiarabu kuiteka tena Misri na kuchoma moto kumbukumbu zote za historia za Misri. Kwa ufupi, kwa kweli Misri ndio alikuwa baba wa filosofia, baba wa elimu ya utabibu, ikiwemo sajari. Ilikuwa ndio baba wa mfumo wa ustaarabu wa dunia.
Misri ndio walikuwa baba na mama wa mfumo wa teknolojia mpya ya kutunza hata wafu wanapokuwa wamekufa, wanatunzwa, wanaweza kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo Wamisri kwa miaka yote, kwa karne zote zilizopita, wao ndio walikuwa ni taifa bora zaidi duniani katika ustaarabu, katika elimu, katika utaifa na katika maendeleo yote, na nchi zote kabisa katika bara la Ulaya zilienda kujifunza mambo hayo yote katika nchi ya Misri. Hii ndio historia fupi ya nchi ya Misri na wakazi wake wa kwanza waliokuwa watu weusi na watu bora kabisa katika historia ya dunia kabla historia nchi ya Misri kutekwa na wageni waliokuja kukaa. Kwanza walianza kuiteka wazungu wakakaa kwa muda na kisha kutekwa moja kwa moja mpaka leo na Waarabu. Asanteni sana na karibuni tena katika channel yetu ya Elimika Sasa, tuendelee kujifunza zaidi ili kuweza kujua. Asanteni.